Bila shaka mtazamaji, ni siku ambayo macho yote mchana wa leo yalikuwa yameangaza katika mahakama ya Milimani ambapo mwanabloga na vilevile mtaalamu wa masuala ya teknolojia Ndiang'ui Kinyagia amejisalimisha ama amejiwasilisha mbele ya mahakama baada ya kutoweka kwa takriban siku 10. Mtazamaji, swala ambalo lilikuwa limeibua mihemko, swala lililoibua msisimko, hisia tofauti tofauti, na tunafahamu kwamba Jumanne wiki hii DCI Mohamed Amin alikuwa ameagizwa ama ameamrishwa na mahakama kwamba leo hii Alhamisi ahakikishe kwamba anafika pale mahakamani akiwa naye Ndiang'ui, lakini Ndiang'ui basi akawa amefika pale mahakamani, na ni vyema kutaja kwamba hata DCI mwenyewe vile vile leo hii amekuwa pale mahakamani akiwa na mawakili wake, vile vile akiwa ameandamana naye naibu inspekta jenerali wa polisi Gilbert Masengeli. Lakini mtazamaji, Ndiang'ui alipowasili pale mahakamani, tunavyomwona hapo kwenye picha hizo, ni kwamba alikuwa na familia yake, vile vile alikuwa ameandamana na kikosi kizima cha mawakili wakiwemo Martha Karua, tumemwona wakili Willis Otieno, Kibe Mungai, Babu Owino na vile vile chama cha mawakili humu nchini LSK walikuwa wameandamana naye Ndiang'ui pale mbele ya Jaji Chacha Mwita, ambapo wao kile ambacho walikuwa wanaomba ni kupewa muda kuwa na Ndiang'ui, wakisema kwamba kwa sasa ilivyo huenda hata ako na matatizo ya kiakili, huenda hayuko sawa, huenda hata hizi akafuatilia utaratibu ulioko, maanake hawajui amekuwa kwenye mazingira yapi kwa siku hizo 10, na hivyo basi wakataka kupewa muda naye, na wakiomba mahakama itoe amri kwamba watakapoondoka na mteja wao basi asitiwe mbaroni na maafisa wa polisi. Na kwa hivyo ni kesi ambayo ilikuwa ikiendelea pale. Vile vile tukamwona wakili wa upande wa serikali ambaye ni Emmanuel Mbita akisema kwamba familia haijamfanyia vyema mteja wake ambaye ni DCI Mohamed Amin, na hivyo basi alikuwa anataka Amin vile vile apewe muda kidogo pale kutoa taarifa yake mbele ya mahakama. Lakini baadaye tumemwona Chacha Mwita akitoa masharti yake ama maagizo yake na kusema kwamba atakuwa anafika kati ya tarehe 18 na 24 mwezi huu wa Julai mwendo wa saa 4:30 ili pande zote mbili ziweze kutoa ushahidi wao mbele ya mahakama, waeleze mahakama ni yapi yaliyojiri kuhusiana na kesi hii nzima. Kwa hivyo mtazamaji, mwanahabari mwenza Laban Shaban amekuwa pale mahakamani anafuatilia kwa karibu, na hivyo basi muda wote kutoka sasa tutakuwa tunaungana naye ili atueleze pengine baada ya kikao hicho ni yapi mengine tunapaswa kufahamu kuhusiana na tukio hili ambalo bado lingali linaibua maswali. Wengine wanauliza, je, imekuwa vipi, nani alimnyoa kwa mfano? Haya ni maswali ambayo tutakuwa tunapata majibu yake hapo baadaye.